Siku ya kesho inatarajiwa kupambwa na onyesho la muziki la hisani kutoka kwa kundi la muziki la The Two Hot Daltonics litakofanyika katika hoteli ya Golden Tulip jijini Dar es Salaam kuanzia saa 1:30 usiku kwa ajili ya kuchangisha fedha kusaidia kununua meza maalum ya upasuaji kwa hospitali ya rufaa ya St Gaspar Itigi huko Singida. Onyesho hili mbali na wadhamini wengine ni kwa hisani kubwa ya ubalozi wa Italia hapa nchini chini ya balozi wake Mr. Pierluigi Velardi, ambaye hapa anaeleza juu ya tamasha hili ambalo wahudhuriaji wake watatakiwa kutokelezea katika mavazi ya rangi nyeupe na nyeusi.
We hope to raise good funds, which we would like to support the request of hospital, which they need some operational table for their surgery units. This hospital is really far from Dar es Salaam. They are doing a great job on the region, supporting the people in the region of Singida region.
Katika mahojiano yake na E-Newz, wasanii wanaunda kundi la Two Hot Daltonics wakiwemo Vito Manarini pamoja na Giuseppe Pascusi ambao ni wataalam kwenye kucheza gitaa hasa katika miondoko ya jazz, walikuwa na haya ya kusema kuhusiana na muziki wao na onyesho lao la kesho.
We are two friends and we play different kind of music. He was a classical guitar player and I'm a rock and jazz player. And we meet in the repertory of the first Novecento,
The first half of the 20th century, they have the opportunity to help someone who really need help.
the first half of the, yeah.
And second is that they should come to enjoy our music and to have a nice time with us, to speak with us, spend nice time together.
To have a nice time. Yeah.
Bring back the noise, the noise. Bring back.
Kundi ambalo limekuwa likitikisa nchini Kenya, Necessary Noise, ambalo limepotea kwa muda katika tasnia ya burudani Afrika Mashariki, limerudi kwa kishindo kwa kuachia kichupa kipya kiitwacho Bring Back the Noise ambacho kimerudisha upya kundi hilo katika chati. Kundi hilo linalounganisha vichwa hatari kama Wyre na Zizi na Bamzigi ambao walitengana na kila mmoja kuchukua njia yake wakifanya kazi zao binafsi ama solo artist. Hivi sasa wamerudi tena pamoja na kuachia kibao hicho kikali kabisa chenye miondoko ya raga hip hop hybrid style. Cheki kichupa hicho kipya kabisa ndani ya E-Newz, Bring Back the Noise. Hey, the guys are back. Necessary Noise.
Bring back the noise, noise, necessary noise.
I bless this room like boom, blessing. Step up in the dance like ooh, flexing. Necessary noise, top star, stop.
Your one's life next size anaconda. You like Beckham when it comes to soccer.
Wasanii wa Good Life Radio and Weasel Ijumaa hii wanatarajiwa kuwapagawisha mashabiki nchini Uganda kwa kufanya tamasha lao la uzinduzi wa albamu yao mpya waliobatiza jina la Obude. Wakali hao ambao wamekuwa na mafanikio makubwa katika tasnia ya burudani kuanzia Afrika Mashariki na kimataifa, wameweka wazi kuwa hii ni albamu yao mpya ambayo itabeba nyimbo kali kama Obude, Fantastic, Back Customer, Take Me Home, Magnetic na nyinginezo kibao. Uzinduzi huu utaonyesha ni jinsi gani wasanii hao wamejiandaa vyema kufanya uzinduzi huo mkubwa, ambapo awali mwaka jana walifanya poa sana kupitia albamu yao itwayo Tonja Gala. Mowzey Radio and Weasel TV. These guys are rocking East Africa.
We are 12 Daltonics.
We are two Daltonics. We like to watch E!
We like to watch E-News on E
News on EATV. Hola 5.
Alo 5.
Yeah, katika burudani ambayo ni sehemu ya maisha ni siku ya Jumatatu, mimi Dominic Nyalifa Chezeyo Nyarifa wewe. All right man, I'm so happy for you guys. Na kuna madogo wawili moja kwa moja katika Hala 5 anasema ni Brian and Brenda from Sumbawanga. Tumerudi tena kwa shika kama kawa hala kwa mama na baba wakiwa Sumbawanga. Bwana anafagilia. All right. Kuna Bishosti katokeleza na rasta zake, mama amependeza. Hapa ni Mary Mary aka Double M, Mama Benjo wa Sumbawanga na wakilisha wa mama wote wa Sumbawanga ndani ya tinga namba 1 ya vijana. Hala kwa wote na wapenda sana wana wa East Africa. Hey, mama Double M au sio? Nakufagilia na mimi. Kuna brother mwingine anasema mambo vipi East Africa, ni mimi Credo Kowero wa Kibaha. Napenda kuwasalimu Michael, George, Florent, Mary na Alex na wote wanaonifahamu. Hakunaga kama East Africa Television. Hii news ndio habari ya mjini. Chezea Nyalifa wewe utarara nje na utaripuka kwa burudani au sio? Kuna binti mwingine hapa amependeza, anasema ni Brenda aka Blankita wa Sumbawanga. Na salimia wote mnaoangalia E-Newz sasa hivi, nawapenda watoto wenzangu wote na wanakupenda sana. Big up Hala 5.
Kuna dogo mwingine anasema mimi Pausin Paulo wa Mwanza Ghana, naangalia E-Newz na Dominic Nyalifa, na twala kwa wajomba zangu Amani Venu, Ibu Musa Abdalla, bila kumsahau mama yangu kipenzi Alima Adam Nyamkomora, cheze ya Nyalifa wewe utarara bila kula, ila mimi nitakulisha burudani. Kuna baadhi mwingine anasema naitwa Makuru James Nyamkenga wa chuo cha mipango Dodoma, anapenda kuwapa tano staff wote wa chuo cha mipango, wanafunzi wote wa Human Resource chuo cha mipango, na bila kumsahau mke wangu kipenzi Pili Juma Waziri, Mama Precious aliyeko Dar es Salaam, naambia watazame EATV maana E-Newz inabamba kinoma. 5 hala pamoja. Leo so mchezo. Check out the video hala 5 yetu kwa siku ya Jumatatu. Chezea Nyalifa, utarara nje na utadeki bahari na hizi mvua ndugu yangu.
East African Television E-Newz with Dominic Nyalifa is your boy K Soldier from Kibaha. Hi to Robinson Gregory Hala.
E-Newz imedhaminiwa